Historia ya kampuni yetu. Hii taasisi ina historia ndefu kidogo. Kwanza ilikuwa ni divisheni. Kapteni Bendera anaelewa vizuri sana. Na naomba usinikosoe. Acha nimalize. Lakini ilikuwa ni divisheni ya reli na bandari ya Afrika Mashariki. Sasa iliyokuwa Afrika Mashariki, yani East Africa Railway and Harbours, hadi ilipovunjika mwaka 1977. Shughuli zote za reli na bandari zilikuwa chini ya East Africa Railway and Harbours. Kwa hiyo shughuli zote za uendeshaji wa meli zilikuwa chini ya pale, chini ya division ambayo ilikuwa inaitwa Marine Division. Mpaka mwaka 1977 ilipovunjika Jumuiya ya Afrika Mashariki, then shughuli zote za uendeshaji wa meli na usafirishaji wa abiria na mizigo kwa njia ya meli ukahamia lililokuwa shirika la reli Tanzania kwa wakati ule TRC. Kwa hiyo ndani ya TRC kulikuwa na division au kitengo ambacho ndicho kilikuwa kinashughulika na usafiri kwa njia ya maji. Na ndio wale wa miaka ile watakumbuka, ulikuwa unaweza ukatoka na tiketi moja Dar es Salaam ya reli ya treni ukaja mpaka Mwanza, Mwanza ukapanda meli kwa tiketi hiyo moja ukaenda Bukoba. Na zile sehemu ambazo zilikuwa na usafiri wa basi nao walikuwa wanafanya hivyo. Wakati shirika la reli lilikuwa kubwa na lilikuwa linaangalia bandari, alikuwa linaangalia reli pamoja na meli. Kwa hiyo shughuli za uendeshaji wa meli zilikuwa ndani ya kitengo, ndani ya TRC kama kitengo, Marine Division. Sasa hiyo ilikwenda kwa miongo miwili mpaka mwaka 1997 ambapo serikali iliona vema kutenga shughuli zote za meli zikatengenezewa kampuni yake inayojitegemea. Ndiyo ikazaliwa kampuni ya huduma za meli, yani Marine Services, ambayo ilianzishwa kwa sheria za makampuni sura namba 212 na ikisajiliwa hivyo kama Marine Services Company Limited au kwa Kiswahili kampuni ya huduma za meli, na kupewa dhamana ya kusimamia miundombinu yote ya bandari. Wakati ule bandari zote za maziwa makuu zilikuwa chini ya kampuni ya huduma za meli MSL, lakini pia meli zenyewe, majengo, miundombinu yote muhimu, karakana, pia vielezo vyote vilikuwa chini ya kampuni ya huduma za meli. Lakini serikali ilifanya hivyo kwa sababu ilikuwa na lengo la kubinafsisha shughuli hizi za uendeshaji wa meli. Kwa hiyo ikatengewa hicho kitengo. Lakini ikaja tena mwaka 2004 wakati inaanzishwa sheria ya bandari, yani Ports Act. Ports Act ikatoa tena bandari zote ambazo zilikuwa chini ya MSL, bandari zote za maziwa makuu zikaenda TPA kwa sheria ya bandari, na TPA na MSL ikabakia na meli tu peke yake. Kwa hiyo bandari, karakana, majengo, chelezo vyote vikahamia bandari. Kwa hiyo MSL ikabaki na meli peke yake kwenye maziwa yote makuu matatu, yaani ziwa Tanganyika, ziwa Victoria na ziwa Nyasa. Bado nia ilikuwa ile ile, serikali kuibinafsisha, lakini kwa bahati mbaya sana hakupatikana mwekezaji mahiri wa hii taasisi. Serikali ikaiacha hii taasisi, serikali kama mmiliki wa hii taasisi, kwa sababu ilishajua kwamba inaiuza. Hakukuwa na mpango wote. Nadhani wakati huo hata watendaji wakuu sidhani kama hata walikuwa na strategic plan yote, kwa sababu unajua unauzwa siku yote. Kwa hiyo taratibu meli zikaanza kufa moja baada ya nyingine, wafanyakazi wakaanza kuondoka moja baada ya mwingine, mpaka mwaka 2015. Toka mwaka 2004, 2006 pale Mpaka 2015, muda wote huo kampuni ikawa hoi bin taabani, mwekezaji atokei, serikali haingizi pesa, kwa hiyo kampuni literally ikafa. Nasema kwa nini kufa? Kwa sababu mpaka inafika mwaka 2016 wafanyakazi walikuwa wamekaa miezi 24 hawajalipwa mshahara na meli zote zikafa. Nadhani ilibaki meli moja MV Liemba kule Kigoma ndio ilikuwa inafanya kazi tena kwa spare mkononi, kwa spana mkononi. Kwa hiyo literally kampuni ilikuwa imekufa. Sasa mwaka 2015-20 kupitia ilani ya Chama cha Mapinduzi, naomba nitambue pia uwepo wa mwenyekiti huyu, ni mwenyekiti wa CCM wilaya ya Nyamagana, Mheshimiwa Bega, lakini hapa anamwakilisha mwenyekiti Smart wa mkoa. Nakushukuru sana, naona kutambulishwa vizuri. Mheshimiwa Smart amemwagiza yeye aje. Kwa hiyo kupitia ilani ya chama 2015-20, nadhani ilikuwa ukurasa kama sio wa 98, 96, 98, ukazungumza kurejeshwa kwa huduma za usafiri kwa njia ya maji katika maziwa makuu. Na ndipo Chama cha Mapinduzi kupitia ilani hiyo ikasema inataka serikali iwekeze kwenye miundombinu na usafiri wa meli. Ndipo wazo la kujenga meli ya MV Mwanza ikaja. Kwa mwaka 2018 tukaanza mchakato, na huo mchakato ukaonekana ni vema ufanyike na kampuni ya huduma za meli, na kuja kuichungulia hali yake ilikuwa hoi bin taabani, lakini bado ikapewa ile jukumu la kujenga ile meli. Kwa hiyo mgonjwa yule amekwisha amechoka, alafu unamwekea jukumu la kujenga meli kubwa kama ile. Ndiyo meli ikaanza kujengwa mwaka 2019. Ndipo serikali ikaanza kuiangalia tena hii taasisi, na baadhi yetu sisi tukaja sasa kwenye taasisi na wenzangu, ndio tukaanza. Kwa kama kuanza hii taasisi tumeanza upya mwaka 2019, mwaka 2020 ndio tulianza, kwa sababu wakati huo tayari kampuni ilikuwa imekwisha kufa kabisa. Kwa hiyo itakumbukwa uwekezaji wa kwanza ulihusishwa kuzirejesha meli za MV Victoria, MV Butiama, lakini pia ujenzi wa meli mpya pamoja na Shelezo. Pia serikali imeikarabati meli ya MV Umoja na sasa inaendelea kufanya kazi, lakini pia ukarabati wa MV Liemba, MV Ukerewe na ujenzi na ukarabati wa meli ya mafuta ya MV Sangara unaendelea ukiwa umefikia kwenye hatua ya kukamilika. Tangu kuanza kwa mkakati wa serikali, kampuni imefanikiwa kurejesha meli tatu zilizokuwa zimesimama na kuchakaa mitambo yake kabisa. Na kwa umuhimu, serikali imeongeza meli nyingine tatu mpya katika ziwa Nyasa ambazo hizi meli zilikuwa awali meli za TPA. Sasa kampuni ina idadi ya meli 18 na boti moja ya kitalii. Kati ya meli hizo zinazofanya kazi ni 8 ambazo ni MV Victoria, MV Butiama, MV Umoja, ML Wimbi, MV Mbeya 2, MV Ruvuma na MV Songea. Kwa hiyo ndugu zangu, kutoka kampuni iliyokuwa imekufa kabisa mwaka mpaka 2019, sasa hivi ina meli 8 zinazofanya kazi. Ni jambo la kupongeza. Huduma zinazotolewa na MSL zimekuwa muhimu kwa wananchi waishio katika mwambao wa maziwa makuu kijamii na kiuchumi. Na pia inafanya kazi na nchi za jirani, yaani Uganda, Kenya, Sudani ya Kusini, Rwanda, Burundi, Mashariki ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Zambia, Malawi na Msumbiji. Na pia tuna matawi matatu ya Mwanza kwa maana ya Ziwa Victoria, Tanganyika kwa ziwa Kigoma kwa ziwa Nyasa, Kigoma kwa ziwa Tanganyika na Mbeya kwa Kyela kwa ziwa Nyasa. Kubadilishwa kwa jina la taasisi yetu, tunatarajia pia kubadilisha utamaduni wa utendaji wa taasisi, yani tunaita corporate culture, Kutoka jina neno huduma, ambao tunafahamu kwamba tunafanya huduma pia usafiri, tunasafirisha abiria ambao yamkini sehemu nyingine tunazofika usafiri mwingine wote ufiki zaidi ya meli. Kwa hiyo tunatoa huduma ndio, lakini tunafanya biashara. Kwa hiyo tunataka pia tulete ile corporate identity na pia tubadilishe utamaduni wa taasisi yetu katika kuangalia, katika kimtazamo, kuangalia shughuli zetu kibiashara, kwa sababu sisi ni taasisi ambayo tumewekwa na serikali tuweze kutoa gawio mwisho wa mwaka. Kwa hiyo ni taasisi ya kibiashara, tunatakiwa tujiendeshe na tulipe gawio. Kwa hiyo tukitoa neno huduma pia inapendeza kidogo, ingawa bado eneo huduma tunafanya, na hata siku moja gharama zetu haziwezi kuwa kubwa kulinganisha na njia nyingine zote za usafiri. Kwa hiyo zitaendelea kuwa nafuu kwa maana ya kutoa huduma, lakini tunafanya biashara kwa sababu pia tunasafirisha na mizigo, na hii itasaidia kubadilisha pia mtazamo wa watumishi na taasisi kwa ujumla na wadau wengine katika kutuangalia, hata mabenki, kwa sababu mara nyingine unapoenda benki kukopa wanaona sisi ni watoa huduma tu, lakini sisi ni wafanyabiashara. Kwa hiyo tunapoongea na benki pia tunaongea kama wafanyabiashara, na kwa sababu benki ziko hapa leo, naomba niwape habari njema tu, hatujakopa bado mahali popote. Kwa hiyo sisi bado wabichi kabisa. Na niwape pia siri nyingine, serikali imewekeza kwenye taasisi mpaka sasa hivi takriban trilioni 1. Kwa hiyo asset base yetu sasa hivi ni zaidi ya trilioni 1. Hatujafanya evaluation. Hatujafanya evaluation, tukishafanya evaluation ya asset zetu, asset base yetu sasa hivi itafika trilioni 2. Alafu hatujakopa mahali, alafu tunaendelea kupanuka. Sasa kwa wale bankers mnajua debt equity ratio. Equity tunayo ya kutosha, hatuna deni. Kazi kwenu. Pia tutaongeza mchango wetu kwenye mapato ya serikali kwa sababu sasa tutakuwa tunafanya biashara kubwa zaidi. Mheshimiwa mgeni rasmi, ningependa kutumia fursa hii kuwashukuru wadau wote ambao wamekuwa wakishirikiana nasi kwa njia moja ama nyingine katika safari nzima ya taasisi yetu ya kujenga taasisi yetu. Kipekee napenda kuishukuru serikali ya awamu ya sita chini ya uongozi mahiri wa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa uwekezaji mkubwa unaoendelea kufanywa. Kama nilivyosema, sasa hivi tunakaribia trilioni 1 katika uwekezaji unaofanywa na serikali, lakini pia serikali inaendelea kushika mkono wakati wote. Uwekezaji huo unahusisha utekelezaji wa miradi mikubwa ya maendeleo ambayo inaijenga kampuni uwezo wa kujiendesha kibiashara na kutanua wigo wa uendeshaji wake. Lakini pia tunapenda kushukuru Wizara ya Uchukuzi chini ya uongozi wa Mheshimiwa Makame Mbarawa, waziri wetu, lakini pia wewe Mheshimiwa Naibu Waziri kwa jinsi ambavyo mnatusaidia kwa kiasi kikubwa sana na kutupa ushirikiano tunaopata kutoka wizarani. Lakini pia kipekee nimshukuru Naibu Katibu Mkuu Profesa Kahyarara ambaye pia ametuma mwakilishi wake. Wizara kwa kweli mnatupa support kubwa sana. Aidha, tunaishukuru ofisi ya msajili wa hazina, naona hawajaja hapa, lakini kwa kweli msajili wa hazina naye anatusaidia kwa sababu pia naye alikubaliana na hii initiative yetu kubadilisha jina, lakini na mambo mengi ambayo tunayaomba kupitia kwake katika kuendelea kujenga taasisi yetu.